Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika darsa ya tajwidi, hukumu za usomaji wa Qur'ani katika kitabu chetu adhim Hidayatul Mustafidi fi ilmi tajwidi cha Sheikh Muhammad al-Mahmud an-Najjar rahimahullahu ta'ala. Naam, hii ni sehemu ya pili katika darsa ya tisa. Naam, darsa yetu hii ya tisa ni ndefu kidogo, kwa hiyo tuvumiliane kwenda taratibu ili tuweze kuelewana. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Hukum ya mada na vigao vyake. Naam, tuliishia sehemu hii, tulisema kwamba ma miqdaru maddihi, yani ile mada asilia kadiri ya kuvuta kwake ni ipi? Tukasema miqdaru maddihi alifu ni alifu. Naam, wa huwa harakatani, nazo ni haraka mbili. Naam, katika kusimama wa waqfa, na katika kusimama, kwa hiyo huwa ni haraka mbili tu. Anasema hivi, wa naqsuhu anil alif, na kupunguza, kuipunguza ile alif, haramun sharia, ni haramu kisheria. Mithalul alif, mfano wa alifu qal, qal hauwezi ukaipunguza. Wa mithalul wau, na mfano wa wau yaqul. Wa mithalul yai, tukasema qila, qila. Naam, qala, qila, yaqul. Kupunguza hapo ni haramu, kupunguza ni haramu kisheria. Naam, lakini kuzidisha kupo katika hukumu za mada katika hali ya kusimama, lakini kupunguza katika hali ya kuunganisha ni kosa. Naam, katika hali ya kusimama ni sawa, unaweza ukazidisha. Anasema swali, ma huwa almaddu far'iyyu, ni ipi hiyo mada ya kuzuka? Wa ila kam qismin yanqasimu, na katika vigao vingapi imegawanyika? Anasema jawabu, huwa almaddu alzaidu, ni ile mada ambayo imezidi, ala maddi alasili, katika mada ya asilia, bisababi min hamza, katika sababu ya uwepo wa hamza, miongoni kuwepo na hamza au sukuni au sakina. Kwa hiyo ni mada ambayo imezidi kwa uwepo wa sukuni au hamza. Wa huwa yanqasimu ila 13 qisma, nayo imegawanyika katika vigao 13. Kigao cha kwanza ni kipi ndugu zanguni? Al-awwalu, cha kwanza alisema almaddu wajibu muntaswilu, ni ile mada ya wajibu iliyoshikamana. Athani almaddu jaizu almunfasulu, ni ile mada iliyojuzu iliyopambanuliwa. Athalithu, na ya tatu almaddu aridhu lisukuni, ni ile mada iliyozuka kwa ajili ya sukuni. Warabiu, na ile ya nne anasema almaddu badalu, ni mada ya badili. Naam. Alkhamisu, anasema ya tano almaddu iwadhu, ni ile mada ambayo ni iwadhu, ni ya kinyume, imebadilika. Anasema asadisu, ile ya sita almaddu lazimu almuthaqalu alkalimiyu, ni ile mada ambayo ni ya lazima iliyotiwa uzito maneno yake. Naam, maneno yake imetiwa uzito kweli, kunatokea mada ya lazima hapo kwa sababu ya kupewa uzito lile neno. Anasema asabi, ile ambayo ni ya saba, anasema almaddu lazimu almukhaffafu alkalimi, ni ile mada ambayo ni ya lazima iliyokuwa imetiwa wepesi, ni hafifu yale neno lake, yani ni mada inakuwa lazima lakini neno lake ni hafifu, sio zito. Athaminu, anasema ile ya nane almaddu lazimu almuthaqalu alharfiyu, ni ile mada ya lazima imepewa uzito neno lake, ile herufi yake moja imepewa uzito. Atasiu, na ile ya tisa allazimu almukhaffafu alharfiyu, ni ile mada ambayo ni ya lazima lakini imepewa uhafifu ile herufi yake. Alashiru, ile ya kumi anasema almaddu lainu, ni mada laini. Alhadi ashara, na ile ya 11 anasema almaddu silla, ni ile mada ya kuunganisha. Athani ashara, ile ambayo ni ya 12 anasema almaddu farqu, ni ile mada ambayo ni farqu, ya kutenganisha, ya kufarakisha. Naam, farqu ni kufarakisha, ambayo ni mada ya kufarakisha.
Anasema athalithu ashra, na ya 13, almaddu tamkin, ni ile mada ambayo ni tamkin. Wasayati, na yatafuata albayanu, ule ubainifu, dhalika mufassala, wa hiki ambacho kimefasiliwa hapo juu, ala hadha altartib, katika utaratibu huo. Kwa hiyo utafuata mpangilio wa kuelezea wa hayo yaliyotajwa hapo juu. Tuanze na lile la kwanza ambalo tuliliona. Nasema swali, ma huwa almaddu alwajibu muttasilu, ni ipi ile mada ya wajibu almuttasilu ambayo imeshikamana? Anasema wama qadru maddihi, na ipi kadiri ya kuvuta kwake? Anasema jawabu huwa an yakuna almaddu, ni ile ambayo inakuwa ni madda, walhamzatu, na ile hamza, fi kalmatin wahida, katika neno moja. Wa qadru maddihi, na kadiri ya kuvuta kwake, anasema khamsu harakati, ni haraka tano. Mathalu dhalika, mfano wa hilo, anasema sasa hapa jaa wasu washaa wasi wama ashbaha dhalika. Nachukua mifano mingine mbali na hiyo. Mfano hapa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath, idha jaa nasru, tano kuvuta kwake. Marhaban bik. Anasema swali jingine, anasema hivi, ma huwa almadu jaizul munfasulu, ni ipi mada iliyojuzu lakini imepambanuliwa? Wama qadru maddihi, na ipi ni kadiri ya kuvuta kwake? Anasema huwa ma kana harfu lmaddi, ni ile ambayo inakuwa ni herufi ya mada fi kalmat, katika neno, walhamza, na hamza, fi kalmatin ukhra, katika neno jingine. Kwa hiyo yanakuwa ametofautisha, tofauti na ile mada ambayo tumeiona mwanzo, ambayo almaddu wajibu almuntasilu, mada ile ambayo ilikuwa wajibu lakini iliyoshikamana, kwamba ile mada pamoja na hamza zinakuwa katika neno moja. Lakini hii mada sasa ambayo tumesema ni jaizu almunfasilu, maana yake zimetenganishwa, haziko pamoja. Anasema kwamba inakuwepo neno moja linakuwa lina hamza, lakini neno jingine linakuwa ndo lina mada. Kwa hiyo mada inakuwepo katika neno jingine, lakini hamza inakuwa katika neno jingine, maana yake ni maneno mawili tofauti. Hiyo ndiyo maana ya madu aljaizu almunfasilu, ni tofauti na mada ambayo ni alwajibu almuttasilu. Anasema qadru maddihi, na kadiri ya kuvuta kwake, fi halati alhadri, katika hali ya hadri. Naam, kuna Imamu Hafsi, kuna hadri na hakadha. Anasema harakatani, ni haraka mbili. Wa fi halati tadwir, na katika hali ya tadwir, anasema arba'u harakati, ni haraka nne. Wa fi halati tartil, na katika hali ambayo tunajifunza hapa, sisi tunajifunza tartil jamani, tajwidi ai tajwidi, yani maana yake tajwidi. Anasema khamsu harakati, ni haraka tano kama ilivyokuwa ya mwanzo. Naam. Wa mithalu dhalik, na mfano wa hayo nasema Allah azza wa jalla fi suratul Baqara ya 21, ya ayuhan nasu. Naam, akasema Allah azza wa jalla, qu anfusakum, qu anfusakum. Naam, haraka tano ni At-Tahrim aya ya 6 katika Qur'ani. Anasema wama ashbaha dhalik, nachukua mifano mingi tofauti na hiyo. Naam, tumalizie na swali hili. Anasema muallifu rahimahullahu ta'ala, ma huwa almaddu aridhu lisukuni, ni ipi mada ambayo inazushwa kwa ajili ya sukuni? Pale tumesoma mwanzo ni mada kwa ajili ya hamza, hii ni kwa ajili ya sukuni. Anasema wama qadru maddihi, na ipi ni kadiri ya kuvuta kwake? Ni ipi kadiri ya kuvuta kwake? Anasema hapa muallifu rahimahullahu ta'ala, anasema huwa alwaqfu, Ni ile kusimama ala akhir alkalima, katika neno la mwisho, neno la mwishoni mwake. Naam, yani kwa lugha nyepesi, katika ile herufi ya mwisho iko hivi, wakana qabla alharfi, na inakuwa kabla ya hiyo herufi sasa ile ya mwisho, anasema almawqufi, ile ya kusimamia, alaihi, juu yake, ahadu hurufi, moja ya herufi, almaddi tabi'i, mada ambayo ni ndogo. Narudia tena, iko hivi, hii inazungumzia mada ambayo ni aridhwa liajili sukuni, sio aridhwa liajili hamza. Hii ni aridhwa liajili sukuni. Sukuni ndugu zangu ni tunaifahamu, tumesoma katika mada tabi'i, yani ikiwepo alifu. Naam, ikiwepo alifu yenye sukuni nyuma yake kukawa na herufi ambayo ina fatha, pale kunazuka mada ndogo tabi'i, au kukuwepo na wau sukuni nyuma yake kuna hamza, kukuwepo tabi'i, au kuwepo ya yenye sukuni nyuma yake kukuwa na herufi yenye kasra, kuna kuwepo na tabi'i. Sasa hebu yasikilize ya maelezo, anasema hivi, nisikilize tena, anasema hivi, wa huwa alwaqf, ni ile kusimama ala akhir alkalima, katika neno la mwisho. Mfano unasoma aya, ukienda kusimama lile neno la mwisho katika ile aya, nasema waqana qabla alharfi, na inakuwa kabla ile herufi almawqufu, ile herufi ya kusimamia, alayhi, juu yake, ahadu hurufi, moja wa herufi almaddu tabi'i, katika mada ambayo ni ndogo. Naam, kabla ya kwenda kusimama katika herufi ile ya mwisho kuna kuwepo na madda tabi'i, herufi mojawapo ya madda tabi'i. Yani mfano ninakwenda kusimama rabbil alamin, unaona ile herufi ya mwisho ni nuni, lakini kabla yake pale kuna yenye sukuni, ndo anachokimaanisha. Kwa maana yake kabla ya kwenda kusimama kwenye nuni ndipo aliposema qabla alharfi almawquf, kabla ya ile herufi ya kusimamia, alaihi, juu yake, maana yake pale nyuma kidogo, ahadu hurufi almaddi tabi'iyu, kuna herufi ambayo ni ya mada ndogo, allati hiya alalfi, ambayo itakuwa ni alifu walwau au wau walyau na ya. Naam, hizo ndio herufi ambazo zinakuwa kabla ya ile herufi ya kwenda kusimamia. Naam, hizo ndio herufi za tabi'iyu tumezisoma hapo nyuma katika darsa ya 9a. Anasema katika mabano kaliqab, iqab. Naam, hii unaona hapa, hii ni mada aridha lisukuni, yani hii hapa kuna sukuni hapa jamani, imesababisha kuzuka kwa hali ya kwamba tunakwenda kusimama katika herufi. Hili ni neno la mwisho katika haya mfano, lakini herufi ya mwisho kabla ya kuisimamia herufi ya mwisho, nyuma yake kuwepo na herufi miongoni mwa herufi za mada tabi'i ambayo ni mojawapo ni alifu. Qab. Naam. Wa khalidun. Naam, wa khalidun. Hapa kuna wau, nyuma yake kuna nini? Tulisema rudia madu tabi'i darasa lililopita. Wa nasema wa khabir, wa khabir. Naam, hapa kabla ya kwenda kusimama kwenye hii herufi ya mwisho kama alivyozungumza, wakana qabla alharfi almawqufu, kabla ya kusimamia ile ya herufi ya kusimama, kabla ya kwenda kusimama kwenye herufi ya kusimama, anasema alayhi ahadu hurufi almaddi tabi'i, nyuma yake kunakuwa na herufi ambayo ni ya maddi tabi'i. Hebu ona hapa ni ya hii. Kwa hiyo kabla ya kwenda kusimama kwenye roho hapa nyuma yake kuna nini? Kuna ya. Narudia mara kwa mara ili watu tuweze kutambuana na kulielewa kwamba jambo hili ni la kuzingatia. Mtu anasoma Qur'ani vile ambavyo anajiamulia, hapana. Wayajuzu fi maddihi, na inajuzu katika kuvuta kwake, thalathatu aujuhu, njia tatu zisikilize. Anasema tul, ya kwanza ni ndefu, wa huwa sittu harakati, nayo ni haraka sita. Naam. Watawassutu, na kati kwa kati, maana yake si ndefu sana wala si fupi sana. Wa huwa arba'u harakati, nayo ni haraka nne. Walqasru, na kupunguza, wa huwa harakati, nazo ni haraka mbili. Njia zote zinajuzu hizo tatu, haraka sita, nne au mbili. Naam.
Anasema wal afdhalu fihi, na afadhali ndani ya hizo njia tulizozitaja, anasema sitatu wa huwa tamu, ni haraka sita, nayo ndiyo kutimia.